Kanisa Katoliki Jimbo la Mtwara limefanya ibada maalumu kuwaombea viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia serikali za mitaa hadi taifa. Ibada hiyo imefanyika Februari mosi katika kanisa hilo ikiongozwa na Father Patrick Mwaya ambaye ni makamu askofu wa kanisa hilo.
Serikali yetu tangu viongozi wa serikali za mitaa mpaka juu kabisa kiongozi mkuu wa nchi na waandamizi wake wote. Jambo hili ni muhimu katika maisha yetu. Tena niseme mwanzoni kabla sijasahau kwamba linapaswa kufanywa nyakati mbalimbali, kwa sababu tunajikabidhi mikononi mwa Mungu, tunawakabidhi viongozi wetu kwa Mungu na wanajikumbusha wajibu wao, lakini pia tunatambua wajibu wetu kuombea viongozi wanapofanya kazi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Hivi ndugu zangu, jambo tunalotenda leo, ningesema sisi katika kanisa kila tunaposali tunaombea viongozi wa taifa kila mara, kusudi haya tuliyosikia waendeleze kuyafanya. Huu ni wajibu wetu mkubwa, na kama tulivyosikia mpango wa Mungu alipomuumba mtu mume na mke katika somo la kwanza, ndio aliowapa mamlaka na madaraka. Na nchi hii ukiangalia misingi na mwenendo tunaoendea, kama tumshukuru Mungu kwamba tunazingatia sana mpango wake. Aliwapa madaraka na mamlaka hayo kutawala ni mume na mke. Nchi yetu nafasi mbalimbali tumesema ni kisiwa cha amani, na kwa kweli uende tu Kenya, nenda karibu hapo Uganda, nenda tu nyuma yetu hapa, maliza tu hapa Kilambo, ingia huko, alafu usikie na uone kwa macho yako mambo yanavyokwenda. Sikwambii Kongo ambako unaweza kuona leo kila siku mambo yanavyokwenda, kwamba hii amani aliyoweka Mungu na kuwakabidhi watu waongoze nchi na utawala kwa amani, jinsi inavyokosekana kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo hakuna utulivu, hakuna muda hata kukaa hapa tunasali kama tunafanya huko Kivu Kigoma. Sasa tuwezi kukaa hapa tunasali sababu ni hofu na mashaka na mapambano kama haya. Kwa hiyo leo tunapoombea viongozi wetu na taifa letu, na waalika tafakari vizuri sana, na sisi wenyewe tunapoombea viongozi, sisi kila mmoja alipo pale ni kiongozi katika ngazi ulionayo, tunahakikishe haya aliyotuwekeza Mungu ambayo yako vema, yako na utulivu, yako na amani, inaendelea. Sisi tusiwe chanzo cha kukosekana kwa amani kwa watu. Sisi tusiwe vyanzo vya fujo pale tulipo. Hii ni jambo ambalo tunajifunza pia katika neno la Mungu leo. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kuwaombea na wale walio madarakani warudi kwa Mungu, kwamba mamlaka madaraka ya ni ya Mungu. Sisi tunashirikishwa kama viongozi katika taifa hili lake, lakini tuongoze kwa misingi ya haki, tulivu, amani ya Mungu iendelee, ili watu waweze kufanya kazi na kuendelea kumtukuza Mungu katika maisha yao. Hivi ndivyo tunavyojifunza katika maneno haya ya Mungu. Na somo la pili imekazia vizuri sana kwamba wewe mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu kwa mfano wake, unatakiwa ufanye kazi. Tuepuke uvivu, tuepuke uzembe, kusudi tuwe na maendeleo stahiki. Hatuwezi kupata maendeleo kama tufanye kazi. Tena tufanye kazi kwa uadilifu. Ndio maana tumesikia katika somo lile, asiyefanya kazi na asile. Na kama wapo watu wazembe namna hiyo, tuwaonye. Tunaambiwa wazi tuwaonye, kwa sababu wanakiuka misingi iliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao ni tungi, sio viongozi wanaolamba. Yale ambayo wanatakiwa watekeleze kwa mamlaka ya Mungu waitekeleze vizuri, na hilo ndio tunaloombea leo katika taifa letu, Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na viongozi wote ambao wana mamlaka kufanya kazi ya serikali watambue haya ambayo Mungu amewatuma, amewapa mamlaka na madaraka, kusudi watu waendelee kuwa na amani. Kwa hiyo tuna haki kabisa, ndugu zangu, kuwaombea viongozi.
Na mwaka huu tuna mambo makubwa mbele yetu. Tutakuwa na uchaguzi, tumeshaanza uchaguzi kwa serikali za mitaa na tutakuwa na uchaguzi mkuu baadaye. Kwa hiyo tunapofanya haya, lazima haya maneno ya Mungu tuyazingatie.